Habari wapendwa, natumaini wazima wa afya. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kushona shati la kiume. Vipimo vyetu: bega ni 18, kifua ni 38, urefu ni 35. Tutakunja mara mbili. Kama kifua ni 38, kwa ukigawa kwa 4 ni 9.5. Tutapima 9.5 ilipo iko hapa. Kisha tutaongeza inchi 3 za balance hapa. Tutapima urefu. Urefu tumesema ni 35, 35 iko hapa. Hatutaongeza inchi ya kushonia. Ni 35 iko hapa. Tutaongeza moja ya balance kwenye 36. Hiki ni cha mbele. Tutakunja tena kwa ajili ya kipande cha nyuma ambapo tutapima 9.5 iko hapa. Tutaongeza na inchi 3 za balance hapa. Tutapima 36 kama kipande cha mbele tulivyopima hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonia za kipande vya mbele hapa na inchi 2 za kushonia za kipande cha nyuma hapa. Kwa hiyo itakuwa kwenye 40. Namna hii. Baada ya hapa tutachukua kipande chetu cha mbele tutakiweka hapa juu. Namna hii unaweza kuona kwa chini vinapishana, hichi cha juu, hiki cha chini, na huku ndo juu. Tutakwenda kupunguza sehemu ya bega, tutashusha kama inchi 3. Unaweza ukashusha kuanzia inchi 2 mpaka 3.5. Sisi tutashusha inchi 3 hapa. Tutaunganisha kuja juu. Baada ya hapa tutakata. Tukishakata hivyo, hiki cha mbele tutakisogeza kilingane na cha nyuma hii, kisha huku kitakuwa ni kifupi, halafu tutakiunganisha kuja kwa mbele. Tutaviunganisha kutumia nusu inchi. Kwa hiyo hakikisha unapokileta huku umekileta kwa nusu inchi, kinazidi nusu inchi namna hii. Baada ya hapo tutapima bega, usawa uko hapa. Bega tumeshasema ni 18, kwa hiyo ni 9. Tutaongeza na nusu ya kushonia itakuwa kwenye 9.5 hapa. Tutapima kwapa yetu. Hii ni nguo ya kiume, kwa hiyo kwapa tutachukua usawa wa bega ambayo bega, kwa hiyo tutapima kwapa letu sawa na bega ambayo bega yetu ilikuwa ni 9, kwa hiyo na kwapa itakuwa 9. Kisha huku tutaipima hiyo 9.5 ilipo, iko hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Baada ya hapo tutaangalia kwenye 4.5 ni hapa. Tutapunguza nusu inchi kwa ajili ya kipande cha mbele. Kwa hiyo itakuwa hivi namna hii. Tutakwenda kukata kwanza hiki. Naona. Baada ya hapo tutakata kwa vipande vya mbele namna hii. Baada ya hapa tutapima shingo. Shingo yetu ina 16, 16. Kwa hiyo hapa tutaweka 2.5, tutashusha 4. Kwa hiyo tutatengeneza duara yetu hapa, kisha tutapima kuona kama hiyo 16 tuko nayo. Hapa tuna 8, lakini kwa sababu tutakuja tuweke ufito kwa juu, tunatakiwa tuwe kama tuna 8.5. Kwa hiyo tutaongeza kadogo hapa ambako katakuja kafidiwe na ufito. Tupime Tayari tuna 8.5. Kwa hiyo hapa ni sawa kabisa. Tutakwenda kukata. Naona. Kwa hiyo hapa tutapalinganisha vizuri, patakuwa hivi. Unaweza kuona panavyoonekana. Baada ya hapa tutarudi sasa hapa ili tupa shape kidogo sehemu ya tumbo. Kwa hiyo tutaangalia kwa mwanaume sehemu ya tumbo ni kwenye 15 mpaka 16. Kwa hiyo sasa tutaweka alama palipo na 16. Na hapa tutaingia ndani. Kwanza tutapunguza ile inchi moja kwa huku, tutaipunguza huku juu. Lakini hapa sehemu ya tumbo tutapunguza inchi 1.5. Na huku kwa chini tutapima, je, na mpasuo wetu tunataka uishie wapi. Kwa hiyo ikumbukwe huku tutakunja pindo, kisha tupime mpasuo wetu tunataka uishie kwenye 6 hapa. Kwa hiyo hapa pia tutapunguza kama inchi 1. Kwa hiyo itakuja hivi, kuja hii sehemu. Hapa tumemaliza kukata, panakuwa hivi. Hatua ifuatayo tutakwenda kukata ufito kwa ajili ya kipande cha nyuma. Tutakunja mara mbili namna hii, kisha tutachukua kipande chetu cha nyuma hiki hapa. Huko nyuma tutaweka saizi ya inchi 8 hapa. Naona hapa namna hii. Kwa hiyo hiki ambacho ni geuzio letu tunakwenda kukifanyia design kwa nyuma. Kwa hapa tutapima 4.5, naona. Kwa kama ni 4.5 ni usawa wa 8 hapa, na huku tutalinganisha namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kukata. Basi tumeweka stifu. Kwa hiyo tutakwenda kukunja humu ndani kama nusu inchi namna hii. Unatakiwa utumie ubao, ukitumia mikono utaungua kama ambavyo nimeungua mie. Naona hivi. Kwa hiyo hiki tutakiweka pembeni kwanza. Tutabaki na kipande cha mbele ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hapa tutakwenda kupima huu urefu ulioko hapa ni ngapi. Tutapima namna hii, ni 33 ulioko hapa. Kama ambavyo mko mnaona wapendwa, hiki tumekata chenye upana wa 1 wa 2, tuseme una 2, lakini urefu tutafanya kama inchi 7 hapa. Tutaweka kwenye 7 namna hiyo. Tutachukua kipande chetu ambacho ni cha mbele hiki hapa. Kwa hiyo hichi tutakikunja namna hii ili kuonyesha sehemu ambayo tutapita, na huku pia tutakunjia hapa namna hiyo. Unaweza ukaweka stifu, lakini mimi siweki stifu kwa sababu Inakakamaa sana, kwa hiyo sitaki kakamae sana. Kwa hiyo hapa nitakiweka kwa hapa hivi, hapa katikati nitakwenda kukishona mpaka panapo penye sita, nitaishia kwenye inchi 6. Nionyeshe inchi 6 inapoishia. Nitaishia hapa kwenye inchi 6.